Dkt. Mwinyi asema tunatambua kuthamini mchango wa Malecela. Sawa eh? Ni Dkt. Mwinyi, unajua yeye ndo aliongoza ile hafla.
Alafu ilifanyikia hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa. Niliona walitoka kanisani jana hiyo, baadaye wakawa kuna eneo maalum limeandaliwa, kaenda kuzungumza mawili matatu.
Ya miaka 90.
Miaka 90 sio masiala.
Sio mchezo. Kulitumikia taifa hili sio mchezo.
Wewe jifikirie miaka ulionayo hapa, milima, mabonde, changamoto ulizopitia, afu mwenzako akapiga 90.
Lakini pia katika hiyo hiyo miaka ambayo uko nayo toka umejitambua kwenye taifa hili una mchango upi?
Kuna mwingine anaweza akasema mpaka niwe waziri mkuu.
Kusema kwanza kushukuru.
Mpaka niwe waziri. Mpaka niwe waziri mkuu ndio muone mchango wangu. Unajua si wajabu wakati mwingine unajua.
Sio kidogo.
Oh.
Upuuzi.
Au mpaka uwe kwenye nafasi fulani ndio tuanze, ndio tuone mchango wako.
Ndio tuone mchango wako. Mwambie sasa mimi mchango wangu mtauonea wapi?
Wewe kama Mtanzania, wewe kama Mtanzania, jitafakari katika umri. Wewe mwingine unaweza kukuta na miaka 10 uko kwenye kazi fulani, uko kwenye tasnia fulani, miaka 10, miaka 20, mpaka hiyo miaka yote, au una mchango gani kwenye taifa hili?
Hasa kwenye maisha yetu ya Kitanzania, utalichangia taifa au utajichangia wewe?
Ndio tunataka tuone mchango wako.
Sababu maisha yangu mwenyewe siyawezi.
Yawe kushinda.
Hapo uje uchangie taifa.
Yaani kuyachangia maisha yako mwenyewe imekushinda, utakuwa ulichangie taifa.
Kwa hiyo hata kodi unakwepa.
Nalichangia. Sio muhimu, najikuta nalazimika.
Hata kodi unakwepa.
Unajua Sara naye kafungua fikra nyingine unajua.
Kwamba maisha yake tu mwenyewe anamshinda.
Kwamba maisha yake mwenyewe yanamshinda. Huo mchango mwingine anautoa wapi?
Kwa nini alishinda? Tuna kubwa la kujitafakari.
Wala serikali kuimarisha mifumo ya haki jinai ni kauli ya Hemedi ukurasa wa 2.
Ndio?
Lakini UVCCM itasimamia utekelezaji ilani ni kauli ya JOKATE ukurasa ule wa 9. Lakini bilioni 1.2 kutumika kusafisha bwawa la Mwantenga ukurasa ule wa 2. Zanzibar Leo wameandika hivyo. Lakini kuna habari nyingine hapa, wanasema masuala ya mitandao ya kijamii haya. TikTok, marufuku ya Marekani itaminya uhuru wa kujieleza, ukurasa ule wa 10 ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Sawa eh? Bwana, gazeti la Mwananchi wao wameandika miaka 90 maisha ya mzee Malecela iliyojaa heshima, lakini manyanyaso kwa wafungwa magerezani, sheria chanzo cha matatizo, inatajwa kuwapa madaraka makubwa yakiwemo matumizi ya nguvu askari dhidi ya wafungwa. Wadau waibua machungu, waitaka serikali iwajibike. Ukurasa ni ule wa 4, gazeti ni Mwananchi. Sawa eh? Lakini Makonda awaonya watendaji wanafiki, ukurasa wa 2. Lakini Othman afunguka mazito ya muungano, ukurasa wa 4, gazeti ni Mwananchi. Mabalozi wa Tanzania nje wapewa nondo ufanisi kipaumbele, ukurasa ule wa 5. Ndio walikuwa na semina kwenye chuo kile cha sema chuo cha uongozi. Kuna pigwa msasa pale.
Kwa msasa. Kapo basi ujue nini cha kufanya kama kiongozi.
Ndio. Bwana Uhuru kweli daima wameandika kishindo cha SGR. Kishindo
Cha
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 SGR.
SGR.
SGR. Hatari bwana wewe.
Ndio hicho kishindo mlitaka nyie ndio muone sasa.
Tukifungue. Hichi kishindo kilitakiwa cha kwetu hichi. Kishindo cha SGR. Serikali kuboresha maabara Zanzibar, ukurasa wa 3. Lakini aliyemuua baba yake kunyongwa hadi kufa, ukurasa ule wa 19 ndani ya gazeti la Uhuru. Wizara yapewa maagizo kuwasilisha taarifa kuhusu uvuvi haramu, ukurasa wa 7. Lakini Benki ya Dunia yaidhinisha Tanzania dola bilioni 3.87, ukurasa ule wa 3.
Ndio.
Gazeti ni Uhuru, ukweli daima. Bwana Majira, gazeti huru kila siku, ameandika kanisa laomba msaada wa Rais Samia Arusha. Huko ni baada ya waumini kukuta limezungushiwa uzio wa mabati kufuatia mgogoro wa ardhi, wadai wameporwa haki ya kuabudu, ukurasa ni ule wa 4. Bwana, nilimuona Mheshimiwa Jerry Silaa akiwa ofisi zile za ardhi kule Dar es Salaam akimuita moja ya mtu ambaye inadhaniwa alifanya dhuluma kwa wananchi
Kwa masuala ya ardhi.
kwenye masuala ya ardhi, maarufu tu nchini hapa. Ndio.
Maarufu mwanasiasa.
Mwite mtu maarufu tu, wewe unamfahamu. Sio mwanasiasa lakini ana umaarufu wake tu.
Lakini amefanya dhuluma.
Dhuluma, nadhani alifanya dhuluma.
Inadhaniwa
Akawa anamuuliza maswali, umefanya hujafanya? Unajua mheshimiwa, ajibu swali moja tu. Umefanya hujafanya? Umelipa hujalipa? Hati ulitoa wapi? Bwana, mheshimiwa akae kidogo pale. Pale akae kidogo kwenye wizara, pale akae.
kwenye wizara, eh? Sawa.
Nipo naye pale.
Sawa, shukrani sana Sarah. Weekend kwa upande wako ilikuwaje?
Nzuri sana.
Ilikuwa nzuri, eh? Dabi.